Hivi unajua ukifikiria watu wanasemaga huyu amenisababishia trauma. Trauma ni opposite, yani muda mwingi tunakutana na watu ambao wana tabia na opposite na sisi. Anakufundisha kitu ambacho hukuwahi kufundishwa, anakuonyesha tabia ambazo wewe labda hujakuzwa nazo.
Behavior.
Sana sana ni opposite za behavior tulizozizoea. Kama tegemeo kupitia tabia yake na tabia yake imesababishia trauma.
Nina
Kiri ninahisi kwa sababu I'm not a professional. Yes, malezi ni tofauti.
sawa.
Sawa, like we meet people, kila mtu amelelewa kwenye familia, behaviors ambazo we have to learn kupitia malezi, lakini most of the time hatukutani na hivyo vitu.
Kuna lakini vitu
Vya kwetu tumefundishwa vingi, tunakutana na mtu labda ana kama mimi.
ana viwili.
Yeah, natamani sana kusikia kutoka kwako.
Shosti, Tusemezane.
Hivi unajua ukifikiria watu wanasemaga huyu amenisababishia trauma. Nahisi trauma ni opposite ya tabia ya mtu. Yaani mfano wewe ni mpole ukakutana na mtu mkali, anakusababishia trauma. Nahisi trauma ni opposite, yani muda mwingi tunakutana na watu ambao wana tabia na opposite na sisi. So hatuwezi kuzimanage kwa sababu ni tabia opposite na sisi. Yani mfano wewe hujazoea maugomvi, umekutana na mtu ni mgomvi. So in one way or another that person can cause you trauma. Wewe ni giver, umekutana na mtu ni mchoyo. In one or other yule mtu anaweza kusababisha trauma kwa sababu anakufundisha kitu ambacho hukuwahi kufundishwa. Anakuonyesha tabia ambazo wewe labda hujakuzwa nazo. Anakupa reasons ambazo wewe hukuwahi kuzifikiria. So I'm thinking about most of trauma. Sijui kama hichi kitu ni kweli, lakini nawaza na natamani watu waje kuniambia kwamba most of the trauma za behavior sana sana ni opposite za behavior tulizozizoea. Namba moja. Namba mbili, most of the trauma tunasababishiwa kutokana na expectation tunazokuwa tumeziweka kwa watu. Nimetegemea expectation yangu uwe mzuri kwangu, unihudumie vizuri, uwe rafiki bora, usinisaliti na kadhalika. Then unaenda opposite. So mategemeo yangu yanakuwa disappointed, then that cause trauma on my thinking, kwa sababu ninakuwa ninawaza ilipaswa iwe hivi, ilipaswa iwe hivi, then I sabotage myself and ninakuwa ninajitorture myself kwamba mbona haikuwa hivi. Kwa hiyo ninaendelea kuishi kwa kujilaumu kwa sababu nimeweka mategemeo kwa mtu ambaye hajui kama nimeweka mategemeo kupitia tabia yake, na tabia yake imesababishia trauma kwa sababu tabia yake haijafikia mategemeo niliyoweka kwake. So trauma tunazoziita trauma hususan kwenye behavior za watu, ninahisi kwanza ni opposite za tabia, ninahisi, ninakiri, ninahisi kwa sababu I'm not a professional. Sawa. Pili, ninahisi kutokana na mategemeo. Yes. Alafu kitu kingine ni kutokana na yes, malezi ni tofauti. Sawa. Like we meet people, kila mtu amelelewa kwenye familia tofauti, culture tofauti, desturi tofauti. Kila familia ina desturi yake ya vitu. Sawa. So tukitoka huku duniani tunakutana na watu waliolelewa kwenye familia tofauti na familia zetu. So tukikutana nao kuna behaviors ambazo we have to learn kupitia malezi yao, na hawa watu ni watu ambao tunaambatana nao, ni marafiki, ni wapenzi, washikaji, tunafanya nao kazi na kadhalika. Most of the time ndio maana kuna point inafika kwenye maisha ukikutana na mtu unasema mbona kama wewe tabia zako ni kama tuna relate sana, kama tulishawahi kuishi somewhere, au hivi vitu mbona kama tumeshawahi kwenda shule moja somewhere, kwa sababu kuna culture related, kuna desturi related, umeona? Lakini most of the time hatukutani na hivyo vitu. Tunakutana na mtu vya kwetu tumefundishwa vingi, tunakutana na mtu labda ana viwili, umefundishwa upendo, umekutana na mtu ana upendo lakini mchoyo, umeona? Umefundishwa huku giver, umekutana na mtu ni giver au ni mchoyo lakini ni self care, like tumekutana na tumefundishwa vitu. Kwa hiyo nahisi pia trauma za behavior zinasababishwa na malezi tuliyotoka. Kwa sababu tunakuwa tumejengea kitu fulani ambacho tukienda huko nje hatukutani nacho. So vitu vitatu. Namba moja, trauma ya behavior inasababishwa na opposite tabia tunazokutana nazo. Namba mbili, expectation. Namba tatu, malezi. Natamani Mwanasaikolojia mwenye theory nzuri zaidi ili atoe hii nahisi nielewe. Sio kwamba ninachokisema nina uhakika nacho, ninahisi, ninakiri, ninahisi na haya ni mafikirio yangu, na ninatamani mafikirio yangu niambiwe na watu ambao wanauelewa mpana ili watusaidie sisi wenye mafikirio na kutuweka kwenye position ya kuelewa. So wewe unahisi nini? Au wewe unaelewa nini? Je, trauma behaviors, trauma zinazosababishwa na behavior zinasababishwa na nini? Either in a psychological way au a knowledge way au mafikirio kama mimi. Yeah, natamani sana kusikia kutoka kwako.
Shosti Tusemezane.